Ligi kuu inaenda vizuri, lakini kuna mambo ya hovyo. Wote ambao mnafuatilia soka upande wa waamuzi, waamuzi wachache wanataka kuzoofisha mchezo wa soka na kuonyesha kwamba ligi hii si ligi ambayo inasimamiwa kwa umakini. Kwa hiyo nitoe wito kwa TFF wasipepese macho hawa waamuzi wachache ambao wanataka kudhoofisha mchezo wa soka. Tunashirikiana vizuri na TFF, serikali, kuhakikisha tunaibua vipaji katika mchezo wa soka pamoja na michezo mingine kwa kushirikiana na mashirikisho mengine. Kwa hiyo inapotokea waamuzi wachache wanazoofisha michezo, kwa kweli tusiwafumbie macho. Kwa hiyo wito wangu kwa TFF, wawe wakali, watumie sheria na kanuni zilizopo kuhakikisha waamuzi ambao wanaleta shitizahi kwenye viwanja si wa kupepesea macho, wawachukulie hatua ili tusiwakatishe tamaa vilabu ambavyo vina hangaika sana kupata rasilimali fedha. We imagine kuna klabu unakuta wanachangisha 10,000 5,000 ili hiyo klabu ikacheze sehemu fulani. Inatoka mkoa A inaenda mkoa B, mwamuzi uwanjani anafanya mambo ya uonevu. Hiyo jambo linamuumiza si tu klabu ile, hata yule ambaye amechangia 5,000 ili timu yake ikacheze. Kwa hiyo mimi kama waziri mwenye dhamana ya michezo, wito wangu kwa TFF, haya mambo wasiyafumbie macho, wale waamuzi wachache ambao wanazoofisha soka nchini wachukuliwe hatua.